Naam, asante. Karibu na ujambo mtazamaji wa Super TV, ikiwa ni siku nyingine, siku ambayo inakwenda kuandikwa historia ya nchi, siku ambayo kila mmoja amekaa akisubiria itakuwaje. Majira saa 1 kamili za jioni utaenda kuchezwa mchezo wa marudiano hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Marumo Gallants, ambao mchezo huu utapigwa pale South, na tayari timu kubwa ya mashabiki ambayo ni jeshi la chini wao wamefika, kina Mwalimu Yanga, kina Akili F5, kina Jimmy Kindoki tayari wameshafika kwenda kuisupport Young Africans kule, na sisi kama Super TV ama sisi ambao tumebaki katika viunga vya Tanzania tuko pamoja na Young Africans kwenda kuisupport kule mchezo wake huu ambao unaenda kupigwa siku ya leo. Mchezo wa marudiano Young Africans tayari akiwa na bao mbili mkononi, lakini ukimsikia kocha Nasreddine Nabi anasema bao mbili za mkononi hizo wao wamezitupilia mbali, wanakwenda kufanya mahesabu ya mchezo wa leo. Hakika mchezo wa leo kimakaratasi utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kwa fikra za watu ambavyo wanaona utakuwa ni mchezo ambao wa kawaida, kwa sababu pia hawa Marumo wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani hawana historia ya kupoteza poteza sana michezo, ama wanakuwa na mchezo bora zaidi. Mechi ya mwisho ya ligi walicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, walionyesha kiwango kizuri licha ya kupokea bao 2-0, lakini tunaona kabisa kwamba timu hii ilikuwa inahitaji malengo. Kwa hiyo Nasreddine Nabi, kocha wa mifumo huyu, ameona kabisa kwamba leo ndio siku ambayo pengine ataenda na historia mpya. Na kama Watanzania ambao wapo Tanzania, viongozi wengi wameisupport Young Africans na wakiombea dua leo iweze kufanikiwa kwenye mchezo wake huwa, lakini pia itinge hatua ya fainali ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiria kuona itakuwaje. Na sisi kama Super TV dua zetu leo ni kumwombea Young Africans aweze kupata matokeo mazuri na afike hatua ya fainali. Lakini pia mchezo mwingine ambao utakuwa ni wa fainali utakuwa ni USM Alger dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao na wenyewe pia Young Africans atakuwa ni wa kwanza kutangulia fainali kusubiria ASEC Mimosas dhidi ya USM Alger, nani anaweza kupata matokeo mazuri ambayo atakuja ungane na Young Africans. Na sisi hapa kabla tujaenda kupiga story mbili tatu, tuna magazeti mbalimbali ya kimichezo na burudani ambayo yametufikia asubuhi ya leo, hivyo tunaweza tukayapitia kusikia kurasa zimesemaje kuhusiana na michezo ya leo. Lakini gazeti, tukianza na gazeti la Champion asubuhi ya leo linasema wamekwisha Marumo Young Africans majira ya saa 1 kamili za jioni, lakini wazitaka medali za kafu awapa mbinu za kuwaondoa hawa Marumo Gallants. Lakini wachezaji wa Yanga wafanya kikao kizito kambini. Striker la maana la tua Young Africans. Kumekuwa na tetesi kwamba tayari tulimsikia rais wa Young Africans Engineer Hersi alisema kuwa kuna mchezaji ambaye ni top scorer ama top striker wa ligi kuu ya South anaweza akalikamilisha hilo dili. Watu wengi wamekuwa wakisubiri, lakini kocha wa AS Vita ampigia simu Fiston Kalala Mayele pamoja na Bangala kuwapa mbinu za kuwapiga Marumo Gallants, na hicho ndicho ambacho kimeandikwa kwenye kurasa hili la gazeti la Champion asubuhi ya leo. Lakini tukija kwenye gazeti la Wamachinga Sports asubuhi ya leo linasema Nabi matokeo ya mbili ameshayatupilia mbali, yeye anapiga matokeo ya leo ambayo anaenda kucheza mchezo wa marudio. Lakini Marumo Gallants waiwekea hofu Young Africans kwa sababu wanaamini ni mchezo mgumu. Tukija kwenye gazeti la Mwanaspoti asubuhi linasema are the best, wanangu twendeni tukaisupport Young Africans. Lakini hapa juu kidogo linasema hii ni kutoka kwa Madiba, Young Africans amejaliwa matokeo mazuri. Lakini hicho ndicho ambacho kimeandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti ya kimichezo asubuhi ya leo. Mimi nikuhusie tu mtazamaji wa Super TV, endelea kusubscribe Super TV, bonyeza alama ya kengele huwa kwanza kupata taarifa. Sisi tunaisupport Young Africans, wewe leo inatakiwa usupport Young Africans. Ni mchezo ambao pengine unakwenda kuileta historia nyingine ambayo kila mmoja amekaa akiisubiria itakuwaje. Na mimi nikwambie tu mtazamaji wa Super TV, sisi tunaisupport Young Africans na wewe leo ungana na sisi kwenda kuisupport Young Africans. Mchezo ni majira saa 1 kamili. Mimi nikwambie tu Young Africans, mshabiki wewe vaa jezi yako, kama ukufika pale kwa Madiba, nenda kwenye banda la mpira, kaa kibabe, lipa hela yako, kaa mbele pale, basi hakikisha unaishangilia timu yako na kuipa support, kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Ukubarikiwa kufika South, basi shabikie timu ya Young Africans popote pale ulipo, ama ishabikie timu yako popote pale ulipo. Sisi kama Super TV baadaye tutaenda kuungana na mashabiki wa Young Africans kusikia wanasemaje kuelekea kwenye mchezo wenyewe, lakini pia tutapata maoni mbalimbali na uchambuzi ambao umetukuka kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Mchezo wa marudiano Young Africans dhidi ya Marumo Gallants. Dua zetu sisi ni kuiombea Young Africans. Wewe kaa hapo hapo ulipo, shabikia timu yako popote ulipo Tanzania. Kaa chini, funga dua zako pale. Kama kuna mashehe kidogo waite mashehe, muiombee Young Africans itinge hatua ya fainali. Hii ni Super TV, tukutane kwa wakati.